Mapenzi ya kweli kweli ipo. Mabinti, sote tumewahi kujiuliza, je, yule mtu maalum anajisikia vivyo hivyo? Haya ni mapenzi ya kweli au ni mvuto wa muda tu? Kujua jibu kunaweza kukuokoa na maumivu mengi ya moyo baadaye. Habari njema ni kwamba mapenzi ya kweli yapo na kuna ishara wazi za kuangalia. Mwanaume aliye katika mapenzi hatakuacha ukibabaisha. Atakufanyia kwa maneno yake, matendo yake na kujitolea kwake kusiko na kuyumba. Kumbuka, mapenzi ni zaidi ya hisia tu, ni chaguo, uamuzi wa kujitokeza kila siku kwa ajili ya mtu huyo maalum. Kwa hiyo, ikiwa uko tayari kujua kama yeye ni wa kweli, endelea kusikiliza. Tutaelezea ishara zisizopingika za mapenzi ya kweli. Anayesema kwa uwazi maneno ya mapenzi. Sasa, mabinti, tuwe wazi, maneno yana maana. Mwanaume anapokupenda kweli, haogopi kueleza, atakwambia anakupenda na atayamaanisha kwa kila chembe ya mwili wake. Lakini sikusema tu neno nakupenda. Zingatia jinsi anavyokuambia na kukuhusu kwa wengine. Je, anakupongeza akili yako, nguvu yako, wema wako? Je, anajisifu kuhusu mafanikio yako kwa marafiki na familia yake? Mwanaume aliye katika mapenzi anajivunia kuwa nawe. Anaona thamani yako na haogopi kuijulisha dunia. Kumbuka, mabinti, maneno yana nguvu, kwa hivyo zingatia anachosema na jinsi anavyosema. Maneno yake yatafunua nia ya kweli ya moyo wake. Matendo huzungumza zaidi, ishara zisizo za maneno za mwanaume aliye katika mapenzi. Mabinti, mnajua wanasema nini? Matendo huzungumza zaidi ya maneno. Mwanaume ambaye anakupenda kweli hatasimulia tu, atafanya. Atajitahidi kutumia muda bora na wewe, hata kama inamaanisha kupanga upya ratiba yake au kujinyima raha yake mwenyewe. Atakuwepo kwa ajili yako katika shida na raha, akitoa sikio la kusikiliza, bega la kuegemea na msaada usioyumba. Atakumbuka vitu vidogo ambavyo ni muhimu kwako, kama rangi yako uipendayo au wimbo maalum ambao hukufanya utabasamu kila wakati. Atajitahidi kukufanya uhisi kupendwa, kuthaminiwa na kuenziwa. Kumbuka, mabinti, mapenzi ya kweli ni kujitokeza, siku baada ya siku, si tu wakati ni rahisi. Endelea kwa tahadhari kutofautisha mapenzi ya kweli na mvuto wa muda. Sasa mabinti, ni muhimu kutofautisha kati ya mapenzi ya kweli na mvuto wa muda. Mvuto ni kuhusu cheche ya awali, msisimko wa kitu kipya. Ni wa shauku na wa nguvu, lakini hauna kina na kujitolea kwa mapenzi ya kweli. Jihadhari na mwanaume anayekupa zawadi na pongezi nyingi, lakini hutoweka unapohitaji sana. Kuwa mwangalifu na mwanaume ambaye ni maneno matupu, anayeahidi dunia, lakini hashindwi kutimiza. Kumbuka mabinti, mapenzi ya kweli huchukua muda kukua. Imejengwa juu ya uaminifu, heshima na uelewa wa kina wa kila mmoja. Usiogope kuchukua muda wako, angalia matendo yake na usikilize sauti yako ya ndani.